Tegemeo yetu sisi tuna hatua ndio kama hizi tunazochukua. Hatua ya kwanza ni kutaka kuonana na tume, haikuwezekana. Hatua ya pili, kiongozi wetu jana alisema kuna majina yale zaidi ya 21,000 tayari ameshapeleka serikalini, ameshampa Mheshimiwa Samia. Hilo hatujui hatima yake ni ipi. Kuna hatua ya tatu ni jana tulizungumza, leo nazungumza baada ya kupeleka barua, leo nazungumza na waandishi wa habari, kwa maana sasa haya tunataka yatokee kwa sasa kila mwananchi ajue nini kinachoendelea. Hatua nyingine sasa tunakwenda, kwa sababu sisi kama chama tutasimamia kwamba kila ambaye ahakikisha kupata haki lazima apate haki yake. Kwa hivyo kama chama tunachukua hatua zote hizo, lakini hatosita katika hatua hii. Tutalazimisha kwamba ikiwa mtu ana ZNID maana yake lazima ahakikishe. Sasa hiyo katika kulazimisha, maana sisi tutalisimamia. Maana hilo sio siri, tutasimamia. Sasa kama tutasimamia, kuna wengine huko watakuja zuia watu wasipate haki zao. Nafikiria kitakachotokea hapo kitatoa jibu ni lipi, ni hilo. So sisi tutasimamia haki. Always sisi tutasimamia haki. Sasa katika kusimamia haki, kitakachojitokeza wacha kitokee, lakini sisi ACT Wazalendo tutasimama kuanzia sasa na kuendelea katika kusimamia haki. Na haki ni ipi? Haki ya watu wapate vitambulisho, haki watu wasajiliwe, haki watu wapate kupiga kura, haki wagombea wetu wateuliwe kwa mwenye wale atakayekuwa na sifa na aliyekuwa hana sifa, lakini atakayekuwa na sifa. Haki ya kwamba kila aliyeshinda atangazwe. Kwa hiyo sisi ACT Wazalendo tunasimama na neno ya kusimamia haki na kupigania haki kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo huo ndio msimamo wetu.
Kisha basi naibu tukushukuru sana, tumemaliza.
Asanteni sana. Nakushukuruni sana jamani.